Taarifa hiyo kwingineko ni kwamba serikali imetakiwa kuchukua hatua muhimu kudhibiti ukataji miti bila idhini na kulinda misitu pamoja na maeneo ya mito nchini. Wito huo umetolewa na seneta wa Murang'a Joe Nyutu, ambaye aliongoza zoezi la upandaji miti katika shule mbalimbali za kaunti ya Murang'a, akisema kuwa uharibifu unaoendelea wa misitu unaweza kuongeza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mwandishi wetu Robert Gakure ana taarifa hiyo kikamilifu.
Zoezi la upandaji miti lililoandaliwa na Joe Nyutu Foundation lilizinduliwa katika uwanja wa Gakarara, eneo bunge la Kandara, ambapo seneta wa Murang'a Joe Nyutu alitoa wito kwa Wizara ya Mazingira kuimarisha juhudi za kuhifadhi misitu, akionya kuwa uharibifu unaoendelea wa misitu unaweza kuongeza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
We have even had reports of deforestation actually in Karura Forest. We have had reports of some constructions happening in Karura and I think recently in Ngong Forest, and we must call out on government. The government must continue taking care of the environment. The government must not participate in bringing down or cutting down our trees or doing deforestation.
Nyutu alisisitiza umuhimu wa kutekeleza sheria za mazingira ipasavyo, akisema kuwa kulinda misitu ni muhimu katika kuhifadhi vyanzo vya maji na kudumisha kilimo ambacho mamilioni ya Wakenya wanategemea.
The government should actually always speak about afforestation. But for the ordinary mwananchi like me and you, we want to say that every time you cut a tree, just like the late Daniel Moi had said, make sure. Daniel Moi said, plant two.
Wadau wa mazingira waliojiunga na zoezi hilo waliwataka Wakenya kufanya upandaji miti kuwa shughuli endelevu badala ya kusubiri matukio ya kila mwaka.
Tuko na miti aina nyingi za kupanda, tuko na miti ya mbao, tuko na miti ingine ya kivuli, tuko na miti ingine ambayo ni ya matunda, na haswa tumetilia maanani sana kwa hiyo miti ya matunda.
Miongoni mwa washirika waliohusika katika zoezi hilo ni shirika la Cape Media na Chuo Kikuu cha Mount Kenya.
Under Cape Media tuko na TV47, kuna Radio 47 na kuna TV47 Digital.
Mapendekezo yakifanywa ya umuhimu wa kufanya utafiti ili kubaini aina za miti zinazofaa zaidi katika maeneo yenye hali tofauti za hewa ili kuongeza kiwango cha ustahimilivu.
As a university we have done research. Ni ile mti ambayo inaweza ikasurvive in all the climatic conditions. Ni mti ambayo ukipanda hata dry season utaweza kunawiri vizuri.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Kana naye sana na hapo kazi.